Wewe ni askari, ni polisi, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, lakini Mkristo. Ofisini kwako, je, una kauli nzuri? Unahudumia watu kwa kauli nzuri? Serikali imekupa dhamana ya kuhudumia watu, je, unahudumia kwa kauli nzuri? Wanatamani kuja tena na kanisa linapata kupitia wewe. Yatima naye atapata, mjane atapata, maskini atapata, mfungwa atapata, kwa sababu kipato chako kimeongezeka na wewe umetoa kanisani na kanisa limehudumia watu 6, 7 kupitia kipato chako. Kwa nini tuache kufunga? Leo tunazungumzia kanisa na uchumi. Nataka Wakristo tushike uchumi ili tupate pesa za kujikimu wenyewe, familia zetu, lakini Mungu kwanza. Tatoaje pesa? Tatoaje zaka, mavuno, shukurani, changizo, harambee, fungu la kumi kama hatuna uchumi? Leo tunapeana baadhi ya mambo ambayo yanatuchelewesha kukua kibiashara. Karibu Haradali Media, karibu Imani Ndogo Inatosha. Naitwa Damian Moses Ndimbo na kukaribisha Haradali Media, Haradali TV. Leo nazungumzia kanisa na uchumi. Hoja yetu ya pili leo, kanisa na uchumi. Kwenye kanisa na uchumi nagusia baadhi ya mambo yanayotuchelewesha kufanikiwa kiuchumi. Haiwezekani kila siku tufundishane, tuhamasishane juu ya Wakristo watoe zaka, mavuno, sadaka, shukurani, harambee. Hapana, leo tunafundishana sasa ili tupate pesa za kutoa sadaka, mavuno, zaka, changizo, harambee, tujenge makanisa. Lazima Wakristo tumiliki uchumi. Sasa tunakumbushana nini? Baadhi ya mambo yanayochangia tuchelewe kufanikiwa kiuchumi au tusifanikiwe zaidi, hatimaye kanisa linayumba, watu hawatoi mavuno, shukurani mbalimbali, sadaka, zaka, changizo, kwa sababu hawana uchumi. Kwa hiyo ni jukumu letu kanisa pia kufundisha watu masuala ya uchumi, ujasiriamali, ili wapate cha kumtolea Mungu, kwa maana wengine wanashindwa kutoa kwa vile kweli hawana cha kutoa. Kuna wengine wanacho cha kutoa hawataki kutoa. Tuna makundi yote kwenye kanisa. Leo ni siku nzuri ya kuangalia kanisa na uchumi, baadhi ya mambo yanayotuchelewesha kufanikiwa kiuchumi. La kwanza ni kauli mbovu kwa wateja, kauli mbovu kwa tunaowahudumia. Mtu anakuja dukani kwako, kwenye biashara yako, muuzaji hauna kauli nzuri, hauna lugha nzuri, kesho hawezi kuja, kesho hawezi kurudi. Nimemleta mwanangu shuleni kwako, hiyo ni biashara ya kwako. Mwanangu nataka asome, basi mtoto apate kauli nzuri kwa walimu, uongozi wa shule. Mzazi akija apokelewe vizuri, hata kama kaja ana hasira, ana jaziba, akutane na kauli nzuri, asihamishe mtoto shuleni. Mimi ni mgonjwa, naumwa, natibiwa, basi nipewe kauli nzuri ili nikipona, nikiumwa tena nije, nikiuguliwa nilete mgonjwa. Kama wauguzi wale wa zamani, anakuchoma sindano huku anakubembeleza, pole baba, utapona, usijali, jiandae sasa na kuchoma sindano. Yaani unapewa kauli nzuri za faraja. Kauli nzuri inafanya uliyempa huduma aje tena.
Wewe ni askari, ni polisi, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, lakini Mkristo. Ofisini kwako je, una kauli nzuri? Unahudumia watu kwa kauli nzuri? Serikali imekupa dhamana ya kuhudumia watu. Je, unahudumia kwa kauli nzuri? Wanatamani kuja tena kwako OCD wakiwa na shida na kauli nzuri, maana hiyo ni ajira inazalisha, unalipwa. Na wakumbusha Wakristo wenzangu, baadhi yetu tunajichelewesha kukua kiuchumi kwenye biashara zetu, ujasiriamali wetu, kwa sababu hatuna kauli nzuri kwa wale tunawahudumia, kauli nzuri kwa wateja, ili mimi tena nije kwako, nilete mtu kwako, ili we upate na mimi nipate. Lazima uwe na kauli nzuri kwenye biashara. Jambo la pili, kufungafunga biashara. Yaani kuna mtu biashara yake hajulikani saa ngapi anafungua, saa ngapi anafunga. Nafika asubuhi hajafungua, saa 8 kafungua, saa 12 kafunga. Unapoteza wateja. Hauna ratiba maalum. Jitahidi wateja wako wajue kwamba duka lile, hoteli ile, mgahawa ule, saa 12 kamili umefunguliwa, saa 6 usiku unafungwa. Mtu ana uhakika nikienda muda huu napata huduma, kipato kinaongezeka na kanisa linapata kupitia wewe. Yatima naye atapata, mjane atapata, maskini atapata, mfungwa atapata, kwa sababu kipato chako kimeongezeka na wewe umetoa kanisani na kanisa limehudumia watu 6 7 kupitia kipato chako. Kwa nini tuache kufungafunga biashara? Lazima uwe na utaratibu mzuri kwamba nafungua saa fulani, nafunga saa fulani. Jambo la tatu, kukaa mbali na ofisi yako, kukaa mbali na biashara yako. Yaani kuna mtu anafungua duka, yeye anakaa duka la 4, anapiga stori kule, akiona mteja kaja ndo anakimbia anakuja anamhudumia, akimaliza anahamia mtaa wa pili. Kwa anakaa mbali na biashara, alafu anachungulia nani kaja nikamhudumie, nani hajaja. Na wateja nao wakizoea, nao watakuwa kabla hawajaja kwanza wanachungulia upo au haupo. Kama upo ndo anakuja, kama haupo anahamia duka la jirani, ofisi ya mwingine. Maanake tayari kwa muda ule umeshawakosa watu watatu wanne. Hebu kaa ofisini kwako, tulia kwenye biashara yako, tulia kazini kwako, usiondoke ondoke kukaa kwa jirani kupiga soga, alafu unachungulia mteja kaja, au wengine mpaka aitwe mama fulani mteja, ndo anakuja. Leo tunazungumzia kanisa na uchumi. Nataka Wakristo tushike uchumi ili tupate pesa za kujikimu wenyewe, familia zetu, lakini Mungu kwanza. Tatoaje pesa? Tatoaje zaka, mavuno, shukurani, changizo, harambee, fungu la kumi kama hatuna uchumi? Leo tunapeana baadhi ya mambo ambayo yanatuchelewesha kukua kibiashara, kukua kiuchumi. La nne, kujaza marafiki wengi eneo lako la kazi, eneo lako la biashara. Yaani usikubali ofisi yako iwe kijiwe. Kuna aina za biashara ambazo wewe unauza, mtu mwingine akija pale hawezi kununua kama kuna watu wengi. Kwa mfano, mimi ni mwanaume nakuja kununua unga na nina mke, na pale dukani kuna watu kibao. Mtu mwingine atajua, nikienda pale kununua unga watanitafsiri vipi, na mke wangu yupo nyumbani, kwamba huyu jamaa ametekwa, mmebwege, kapewa limbwata au vipi? Anaamua akanunue duka la tatu, sababu pale dukani kwako kumejaza watu. Kuna bidhaa zingine za kike, mwanamke akija anakosa ujasiri wa kutamka nataka kitu fulani. Pale dukani kuna watu wanapiga stori za mpira, Itabidi ahame, ahamie duka lingine. Na wengine pia mnauza vinywaji vikali, vingine vya kuvuta. Mwingine hataki ajue watu wanavuta, kama anavuta au kama anatumia vinywaji vikali, na wewe unaviuza. Usikubali duka lako kiwe kijiwe, iwe maskani ya watu kukutana kupiga soga. Ziko baadhi ya saluni za kike na za kiume ndio zinakuwa vijiwe. Mtu makini akija pale kuta watu wamekaa kibao, hakati nywele hapo, anaamua kuondoka zake kwenda kutafuta saluni nyingine. Jitahidi mama, baba, kaka, rafiki yangu, usikubali ofisi yako kiwe kijiwe cha watu kuja kupoteza muda, kupiga swaga. Unapoteza mapato, unapoteza watu, wateja. Kuna watu hawataki kupata huduma maeneo yenye watu kama hao. Jambo lingine, dharau na ubaguzi kwa wateja. Kuna baadhi yetu tunawabagua wateja, tunadharau dharau kwenye biashara kwamba fulani akija hapa ana 100 na 200, na anajua huyu kanidharau, ila akija anainua vitu vingi unampa thamani. Kumbuka, hutapata milioni 1 kama kuna upungufu wa shilingi 2. Usimdharau mteja. Wateja wote ni sawa, wape haki sawa, heshima sawa, dunduliza kwa kila mtu. Kidogo kidogo hujaza kibaba, wanasema haba na haba si hujaza kibaba. Usidharau wateja. Wateja wa juu, wa kati, wa chini, wote ni wateja. Wape heshima sawa, wape thamani sawa, na wajue kwamba tunathaminiwa. Jambo lingine, kuwa bize na simu. Kuna baadhi yetu tuko bize na simu, mteja anakuja, wewe unaongea na simu, tena haina maana yoyote, ni michapo, ni stori, akusubiri wewe mpaka umalize mazungumzo ndo muhudumie. Na maduka yako mengi, biashara ufanye peke yako. Inawezekana unalinga kwa vile aina ya biashara ulionayo kwa maeneo hayo uko peke yako, lakini unapoteza mapato. Akipatikana mtu mwingine ana biashara kama ile, tayari kuna watu hawatakuja tena kwako. Anapokuja mteja, kama unaongea simu ya maana sana, ya jambo la dharura sana, ni afadhali kumtaka radhi mteja, samahani baba, naomba nimalizie hii simu, au mtake radhi aliyokupigia, samahani baba, kuna mteja hapa, naomba nimhudumie kwanza, tutaendelea. Ndio maana baadhi ya mahoteli, baadhi ya kazi, baadhi ya ajira, mkiingia asubuhi na simu zinapokonywa, zinafungiwa sehemu mpaka jioni mnarudishiwa. Ukikuta unaongea na simu muda wa kazi, kazi huna. Kwa sababu gani? Unapoteza mapato. Uko bize na simu badala ya kufanya kazi, badala ya biashara. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu, watu wazima, wazee, kwenye sehemu ya kazi, sehemu ya biashara, kama biashara yako si ya mtandao, haihusiani na mambo ya simu, usiwe bize na simu. Akija mteja kwanza muhudumie, akimaliza kuhudumiwa endelea na simu yako. Jambo lingine, kumwelekeza mteja kwa mbali, tena ukiwa umekaa. Yaani mteja anauliza kitu unamwelekeza, ile 1000, ile 500, afu umekaa pale pale. Mteja anataka customer care, simama, ikiwezekana chukua, mletee. Kuna baadhi ya bidhaa zinapendeza, ukiamka mpe aone. Baadhi ya wateja ni watu wazima, wamekuzidi umri, wanakuzaa wewe, anaona kama vile kijana anadharau. Yaani umekaa tena umeweka na nne nini, ile nguo 10,000, ile 500. Hii ni dharau kwenye biashara, unaonekana unadharau watu, tena wengine watakutafsiri vingi mno, unalinga sana, na kadhalika. Hebu simama, mwelekeze mtu, muhudumie mtu. Kama una dharura ya kufanya ukae, kaa, ila mtake radhi. Naambia samahani mzee, mimi kidogo na shida ya mguu au naumwa, ningesimama, lakini ile pale 200, ile 1000, hii hapa 500. Si busara kumwelekeza mteja vitu ukiwa umekaa kama hauna dharura yoyote. Unapoteza wateja, unapoteza pato, pato lako halitaongezeka. Hatimaye utabaki tu unalalamika, unalalamika. Na wewe ukikosa uchumi, ujue na kanisa litakosa uchumi, na yatima atakosa huduma, mjane atakosa huduma, mfungwa atakosa huduma. Haya makundi yote ya wahitaji pia yanahitaji faraja kutoka kwa kanisa. Kanisa halina hela, inakutegemea wewe uliyebatizwa. Jambo lingine, kukosa chenji kila wakati. Yaani wewe kila wakati huna chenji. Wewe unaweza ukadharau, lakini kuna watu wanakariri, yani kila akija na 10,000 wewe chenji huna, aje na 2,000 chenji huna, aje na 5,000 wewe chenji huna. Haiwezekani. Kuna mtu ni afadhali kwanza umrudishie 200 yake akupe mwenyewe, au aseme keep change, hiyo change baki nayo. Kuna watu watakutafsiri vibaya, aidha una sio mwaminifu au una tamaa. Sasa wakija watu watano wote ukiwaambia huna chenji, huyu kaacha 300, huyu 200, huyu 150, huyu 500, tayari hiyo nauli ya kwenda kwenu, tayari hela ya lunch ushapata. Baadhi wanakwazika kwamba duka fulani kazidi, kila ukienda anaga chenji huyu. Kwako utaona kitu kidogo sana, lakini kibiashara ni kikubwa sana. Kuwa na chenji muda wote itakuongezea thamani, itakuongezea uaminifu. Jambo lingine, kufanya biashara aina moja mahali pamoja, halafu mko wengi. Jitahidi kujiongeza, haiwezekani mnafanya biashara aina moja halafu wote Wakristo, halafu nje ya kanisa. Mimi nitanunua kwa nani? Mmoja atakasirika, mmoja ataumia. Hebu jitahidi basi. Haiwezekani watu wote mtaa mzima muuze chapati, mko sita, yule chapati chapati chapati. Jitahidi kuwa wabunifu. Kama yule ana chapati, we uza kalimati, uza bagia visheti, mwingine auze maandazi, mwingine auze vitumbua, ili mteja akiamka asubuhi anataka kitafunwa cha chai, akija pale anaweza akaamua maandazi mawili, chapati moja, vitumbua vitatu. Sasa mmejipanga wote wapendwa katika Bwana, halafu wote mnauza bagia, na mwishoni ikionekana za kwako hazitoki, za mwenzako zinatoka, hapo ndo hata roho ya chuki itaingia, ushirikina, uchawi, kurogana. Maeneo yenye mkusanyiko wa watu wengi kama Dar es Salaam, mitaa ya Msimbazi, Tandamti, Swahili, Swagilei mpaka Mnazi Mmoja, kuwa na maduka yaliyofatana, huyu simu simu simu, sio tatizo. Watu ni wengi, kila mmoja na riziki yake, na watu pia wanachangia, ni wengi. Lakini unauza madera Kigogo, Kimara, mtaa mmoja maduka sita, watu ni wale wale ambao kila siku ndio mnakutana, biashara yako haitakuwa. Kwa hiyo rai yangu, maeneo yenye mkusanyiko mdogo wa watu, tusipende kufanya biashara aina moja watu wengi, tunagawana wateja, mtaji hautakuwa, pato lako halitaongezeka. Tuwe wabunifu. Leo tunazungumzia kanisa na uchumi, tunazungumzia mambo ambayo yanatuchelewesha kukua kiuchumi. Mambo mawili ya mwisho ni kuwa na mikopo mingi.
Kuna watu wana mikopo 6, 7, 8, afu biashara yake haina mzunguko. Matokeo yake anakopa sehemu X akalipe sehemu Y, anakopa sehemu B akalipe sehemu C. Biashara haikui, unazidi kuwa pale pale, madeni mengi, mikopo mingi, kwa sababu mikopo yako unakopa, unapata pesa ya mkopo kwenda kulipa mkopo, kupunguza mikopo. Ili uwe na mikopo mingi, uwe na biashara nyingi na mzunguko mkubwa. Kama biashara yako haina mzunguko mkubwa, ukiwa na mikopo mingi utahama mtaa, utahama nyumba, utakuwa na pressure, pato lako halitaongezeka, utakuwa unapambana kupata pato tu la kulipa mikopo, la kulipa mikopo, sio la maendeleo. Epuka kuwa na mikopo mingi. Jambo la mwisho kwa leo, usafi eneo la biashara, eneo la kazi, eneo la huduma. Ukitaka upate wateja wa kutosha, uhudumie watu wengi, uchumi wako uongezeke, pato lako likue, ili na Mungu apate. Lazima tuwe wasafi eneo la biashara, eneo la huduma, eneo la kazi. Wengine mnauza migahawa, mama ntilie, hoteli, vyombo vichafu, mtu kala kamaliza, toa vyombo, weka visafi. Mtu mwingine hawezi kula chakula wakati sehemu pembeni kuna chombo kichafu. Unamwaga maji machafu nje ya mgahawa wako, alafu mtu anapita pale, anaingia ndani ale nje, umemwaga makoko ya juzi yanatoa harufu. Nakuja maabara kuteke malaria, nakuta sirinji zimetapakaa, damu ya mtu imemwagika pale. Yaani naanza kupona kabla ya kutibiwa kwa sababu ya uchafu eneo lako la huduma, eneo lako la kazi, eneo lako la biashara. Lazima tuwe wasafi, tuuze vyakula kwa usafi, tufanye biashara safi ili iwe kivutio. Kesho nirudi tena na mimi nielekeze watu waje kutokana na huduma nzuri na safi ambayo nimeipata. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tukiyazingatia, nina hakika biashara zetu zitakuwa, pato letu litakuwa, na sisi kipato kikiongezeka, na kwa Mungu tutaongeza kama tuna moyo wa ukarimu. Maana kutoa ni moyo. Kuna watu wana mamilioni ya pesa hawatoi chochote. Kuna wengine pato lao duni, lakini kwa uduni ule ule wanapambana kutoa. Leo nawaongezea wale wenye moyo wa ukarimu, mkizingatia haya, Mungu atawaletea wateja zaidi, mkipata zaidi, na kwa Mungu toweni zaidi. Naitwa Damian Moses Ndimbo. Tukutane wakati mwingine hapa hapa Haradali Media. Imani ndogo inatosha.